Mzee, kama wewe, kwani madamu ameenda?
Yes. Hello, huyo huko.
Ai. Sasa niliwaacha hapa mkiongea, mimi nikarudi pale. Angalia ongea kwa niita pale.
Ile hasira hasira tu lakini.
Eh.
Atakuja tu chini.
Ai, sasa yeye mzee. Wewe madamu unaniona na kupenda madamu wako. Mbona imefika hapo ukamfanyia hizo maneno man?
Unajua hata hii dunia lazima tutafute.
Lazima tutafute.
Na mwanaume ni kujikausha.
Na kujituma.
Na kujituma. So wakati nilipata hiyo nafasi ya jamaa fulani nilikuambia alikuwa ameruka kwa ngorova, ikawa sasa imejipinda. Ndio tulienda tukafanya hiyo. Sasa nikaona inafaa.
Inafanya.
Inafanya. Sasa mimi nikaona ni mzuri. Kwanza tu kufanya hiyo shughuli.
Sasa yule jamaa yule fundi mwenzako alijua kitu kilifanyika, lakini alijulia, yeye alijua.
Yeye huyo alijua. Alijua juu sasa hali yake ilikuwa mbaya. Na tukawa tumeongea kila kitu, ni lazima atatolewa. Ndio sasa afanyiwe hivi na hivi na hivi. Haina shida. Ikawa
Sasa huyu daktari mwenye anapelekea wamama akifanya CS wanang'oa hizo nini? Hizo matumbo. Huyu daktari umejua kwa muda mgani?
Ai, nimekaa sana. Niko na miaka.
Ukijua na yeye.
Si ndio?
So hata madamu wako ajui kuna mtu kama huyu unajua.
Ajui. Unajua mambo zingine si za kuambia wamama. Unaweza mwambia tena upate ashaambia mwingine.
Atachoma huko nje kwa mama wenzake. Na kwanza hapa naona mnatumia mama wenye wanaenda hospitalini kujifungua. Kwanza wale wa sana sana wa CS.
Si ndio?
Wakati napasuliwa kule akipata mtoto na
Kama kuna hiyo shida unafanya hivyo tu. Wewe unapata ile yako, ule anapata ile yake na hiyo
Sasa ni shida ama ninyi mnataka kufanya hivyo ndio mpate pesa?
Kuna time unapata sasa kama hana wewe unafanya ndio upate.
Sasa kwa mtu mmoja unapata ngapi wewe, commission yako ni ngapi?
Milioni 1.
Hey! Na ushaikoa mita moja?
Si ndio?
Eh.
Eh.
Na sasa hii mita moja ulifanya nini nayo?
Kwanza unajua pesa kaa hizo. Unaanza kuinvest sana. Unaona huku kuna masako. Kuna vichaka ziko na huko Ukambani. Unapata dhahabu imeenda huko, kuna zingine ziko huko Kamulu. Naenda unanunua. Sasa hiyo ni kuinvest.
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 Utaki watu huku sana sana wajue venye mambo zako unafanya.
Hapana, mimi nafanyanga mbali mbali.
Ndio atakwenda kuuliza, wewe na ulikuwa fundi mwenzetu, nini nayo umeomoka mara moja?
Sasa hiyo nayo ndio nakuanga nikijificha, sitakangi kujulikana.
We. Kwa hivyo ni biashara imekuwa mkipiga kwa muda kadhaa.
Nimekaa kaa.
So si milioni 1 mmekula milioni 1?
Hapana.
Na sasa huyu daktari alikuwa saidi gani?
Hiyo siwezi kukuambia.
Hiyo ni siri yako.
Hiyo ni siri yangu.
Unajua madamu wako ameenda na alikuwa ametoka shopping, hata shopping yake ameacha hapa. Itakuwaje tena?
Sasa ula labda sasa
Ama atarudi?
Penye naona anarusha mikono huko sioni kama anaweza rudi. Lakini naweza muongelesha. Tunaweza ongea tu. Wewe unajua sasa anaweza kukusikia juu tumekutana na wewe ukatuuliza maswali. Labda ukimuita ukimwambia kuja kwanza, anaweza rudi.
Anaweza rudi pengine. Sasa venye ameenda huko kote. Lakini si alikuwa mnaenda nyumbani hivi? Ama pengine ameenda kwa nyumba?
Hai, hapana. Huyo anaweza kosa kuingia hadi kwa nyumba kulingana na venye amekasirika.
Na tena kwa nyumba hakuna mtu ameacha hapo.
Si hakuna.
So unaweza kuwa ameenda kama ameenda. Lakini kuishi mnaishi pamoja.
Tunaishi pamoja.
Si ati amekomboa nyumba yake na pale na wewe umekomboa na hapa.
Ah, tunaishi pamoja. Lakini sasa anaweza kasirika akose kuingia hapo.
Tunaishi pamoja.
Na ila hata aende kwa rafiki fulani.
Kisa makosa ni yako mzee. Mimi sioni venye unaweza kuwa unafanyia mama hivyo. Yote yeye pengine kwa mentality yake imekuwa hata unangoja apende kupata mtoto umfanyie ile kitu.
Hapana. Hiyo kwangu juu nampenda siwezi mfanyia.
Yeye mfanyie hivyo.
Siwezi mfanyia juu unajua sasa hapa ni ile hali ya kutafuta na huwezi tafuta na mtu wako.
Na sasa hapo kwa simu huo mama mwenyewe unifanyie hiyo kitu mnakuwa mjanja na yeye.
Unajua Kati ya watu unakujaga unapata kuna mtu ako na stress fulani.
Mwenye tumia daktari anamfanyia hivyo.
Imekaa kwa muda fulani sijapata mtoto, sijafanya hivi. Unamwambia wewe fanya hivi, fanya hivi, tungojee Mungu. Mungu akikuja wewe na unafanya shughuli ile yako. Sasa ndio anakubaitika. Si ndio?
Huyo mama huyo mwenye ulipeleka pale, juu swali hujajibu. Ni mama unajuana kwa muda unatoshana aje?
Tumejuana kwa muda.
So ni rafiki wako wa karibu.
Eh, sana.
Na mbona ukaamua kufanyia hivyo? Ako na bwana?
Si ndio ako naye? Eh.
Na bwana yake alijua ama ulikuwa umempiga duru na bwana yake?
Hakujua. Unajua siri ile mzuri sana sana inakuanga ya mwanamke. Kwa sababu sasa hii mwanamke akipata mtoto hawezi ambia mzee wake ule mtoto ni wa fulani. Hawezi sema.
Okay. Oh, siri mzuri ni ya mwanamke.
Ni ya mwanamke.
Si ya mzee mimi na wewe.
Hakuna. Wewe utapata umeenda hadi kule kwa mbaa upate sasa wewe Umelewa na umeanza kuporopoka.
Oh, nishalewa naanza kuongea.
Lakini watakaa na hiyo siri hadi miaka yote.
Oh, ndio maana hukuambia mzee wake.
Eh, sikumwambia.
Na sasa yule mama hakuangi na shida kimwili, pengine unaona anateseka, pengine matumbo ulibadilisha?
Ah, ako tu sawa.
Ako tu sawa.
Ako tu sawa.
Hana shida yote, unaona mwili yake?
Ah, hana shida hata.
Na bado ni jirani yako tu pale pale.
Ako tu sawa, ako tu fiti. Hadi nimetoka tu kwake sasa hivi.
Aya, bado mko tu na urafiki yenu tu. Na wewe unaweza kuwa utakuwa siri.
Si ndio?
Eh. Ah, tagu hiyo kuna mwingine umepeleka kama ni huyo tu?
Eh, nimepeleka watu wengi. Hawezi kosa kuwa kama watano hivi. Eh, na tena hata kuna mwingine hii mwezi njaa, tuko mwezi wa saba.
Kwa mwezi wa Saba. Eh.
Mwezi wa 8 kitu kama date 18 kuna mwenye nitapeleka tu bado.
Sasa ni unatengeneza wa mama anaenda kujifungua ma mtu yeyote tu?
Wanaenda kujifungua ndio wanakuanga na hiyo shida sana sana. Eh. Huwezi peleka tu mtu akiwa ati ako tu sawa. Juu hadi atashangaa kwani umempeleka wapi? Ikaa kwenda kumfungia mahali na ajui unampeleka wapi. Hapo hata anaweza piga duru. Aseme huyu mtu si mtu mzuri.
Nataka kuniibia.
Eh.
So unangoja wakati wa mama anajifungua.
Eh.
Unajuanga aje anataka kujifungua ndio wa convince kwenda kwa daktari wako?
Unajua ukiwa na rafiki yako mwanamke unamuulizanga masiku zake. Anakuambia niko na miezi fulani. So ile siku ya mwisho unastukia anamwambia ulisema unaenda siku fulani na kuna mahali naweza. Wanawake wanapenda sana kuambiwa kuna mahali nitakusaidia. Sasa hiyo wanakuwa wapi? Mahali fulani. Sasa unampeleka. Eh.
So wewe rafiki wako mingi na wanawake?
Eh, sana. Eh, hata ukiingia kwa FB yangu utapata ni wanawake tu, utapata mwanaume ni kama ni mmoja tu.
Wanawake ndio unaongea nao sana sana.
Sana sana.
Ndio kupatia fomu zako.
Si ndio?
Eh. Wewe kweli mtu wa kuweka siri.
Ni kweli.
Sasa nashindwa huyu madamu ameenda. Pengine atasaidia namba yake. Ndio at least.
Namba ni 07 15 63 72 59.
07 15 63 72 59. Aha, nafikiria mimi sipendagi kuja kutenganisha watu. Wewe unapenda sana kuleta watu pamoja.
Ni kweli.
Juu yetu ni tupate couples wenye ni loyal. Loyal couples. Mwenye hata hiyo 10,000 yangu nikupe, nikupe zako tano, zake tano.
Ni kweli.
Lakini kwa hiyo familia nimeacha 10,000. Hii ndio mapenzi yetu.
Ni kweli.
Na ndio kama mimi kama ningejua nitakuja hapa kuwatenganisha, singewasimamisha.
Ni kweli.
Ningebaki tu mnakaa na mapenzi yenu muende. Juu sasa ni kama nimekuexpose.
Ni kweli.
Bibi yako mimi anakaa mtu mbaya. Mtafanya hizo shughuli sijui miaka ngapi na hajaniambia.
Ni kweli.
Hajaiona, hajaijua.
Ni kweli.
So mimi ninaona ni vizuri nipigie bibi yako simu, nimpigie ndio aweze kurudi, pengine kama ataweza kurudi.
Ni kweli.
Na tuweze kuongea na yeye. Na pengine familia yenu irudi pamoja.
Pamoja.
Irudi pamoja.
Ni kweli.
Ama unaonaje wewe mzee?
Ah, hiyo iko tu sawa juu hadi angekasirika. Juu hiyo ni kitu yenye sasa mimi namtafutia.
Ungemuelezea. Yes.
Namtafutia. Na hiyo bidii yote nafanya ni yeye natafutia. Na siku zijazo tutakuwa na mali yetu. Tutakuwa tukijivunia tuko na hii. Ama naweza uza hiyo property ninunue tu gari hadi nimbebe tu siku moja.
Siku moja.
Si ndio?
Okay,
hiyo ndio maombi yangu.
Na sasa nafikiri nimpigie simu. Pengine tuone kama atarudi.
Na mpigie.
Tumpigie.
Eh.
Sasa acha tupigie madam mzee. Tuone kama pengine atarudi. Sijui kama atashika. Unajua kama amekasirika sana akitoka hapa.
Naweza shika njua juu hiyo ni na nani?
By the way, jua juu namba yangu. Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
Umetoka umetuacha hapa.
Eh, mimi nilienda.
Sasa mbona ulikasirika hivyo? Hata mizigo yako umeacha tu hapa hapa.
Wa, niliziacha hapo.
Eh.
Sasa huyo mtu unaona anafanya kazi gani?
Huyo mzee wako tumeongea na yeye. Na akaniambia pesa yote amekusanya akiuza hizo matumbo. Ni wewe alikuwa anatafutia.
Anatafutia tufanye nini nazo?
Ndio anasema kama kule saidi za Ukambani. Amenunua shamba huko. Nimesema kwa wapi kwingine mzee?
Huko Kamulu Tala.
Huko Kamulu Tala. Amenunua shamba ingine huko. Lakini juu anafanya biashara mbaya, hakutaka ujue.
Eh, mimi sioni kaa iko venye Kitu tunaweza endelea tena.
Na sasa juu ni mpenzi wako, unajua sasa sisi huwa tunakuja kuleta watu pamoja, si kutenganisha. Juu kama ningejua nitakuja mtengane, tungeachana ninyi, singewasimamisha. Sasa unaona, sasa ndio maana sana kutafuta. Juu sasa mzee ananiblame hapa. Anasema sasa wewe umefanya familia yangu tuachane nayo. Sasa mimi nakuomba tu kama inawezekana urudi kwenye tu tuko tu hapa. Hatujaondoka kwenye tuko tumesimama.
Baby si urudi tu. Baby si urudi tu tuongee kwanza.
Ongea na mzee wako.
Tafadhali tu nimekuomba tu urudi tu tuongee. Hata kama
Mimi sidhani nitarudi.
Hata kama nimekukosea, nimesema tu pole. Kuja tu tafadhali.
Kazi gani unafanya?
Please tu kuja, kuja tu.
Mimi sikuji haki.
Ah ah, wewe kuja tu njoo hadi huyu jamaa mwenye tumepatana na yeye ni mtu mzuri hadi utapata ako na maneno mzuri tu ya kutuunganisha tena. Sababu unajua hadi mboma ikichomeka lazima utaita mtu ndio muweze kuongea ama ni aje?
Kweli kweli.
Maybe nikujia mzigo yangu.
Ah ah, wewe kuja tu. Najua tu utaniangalia tu uso hata wewe uone venye mimi nafinyika alafu tu nisikie.
Tena venye yake nimefika mbali.
Ah ah, wewe kuja tu. Oye tu tafadhali, mimi nimekuomba. I beg you please come.
Sawa.
Sisi stay. Hatuna haraka, tutakungoja tu kuja mpaka hapa. Juu sisi mimi hii furaha yangu sio wakati mnaachanisha familia za watu. Nataka mkuje muongee na mtu wako, pengine mrudiane.
Ni sawa.
Sawa sawa. Dakika kama ngapi tukugoje hapa?
Dakika kaa 10.
Oh, huku umeenda mbali sana. Sawa sawa. Kuja tumekugoja hapa. Ah. Sasa my fans, tumempigia udem simu na amesema atarudi. Mimi si furaha yangu kuona watu wakitengana. Mimi furaha yangu ningependa sana nipate wako loyal. Na mzee by the way hana mtu anachititi na yeye, isipokuwa tu hiyo biashara yake hakuwa na mambo ya kucheza cheza huku nje. Sasa madamu akasirika juu ya biashara, akaona pengine hata kuja kupata mtoto anajipata kwa mashida kama hayo. Juu mzee ako na biashara zingine na hajaibia madamu wake. But we hope for the best. Tunatarajia madamu akuje, mimi niweze kuongea na wao, pengine madamu atakul, pengine asamehe bwana yake, na maybe bwana atamuelezea uzuri wa ile kazi anafanya kama ni kazi mzuri. Although kulingana na mimi si kazi mzuri. Juu hakuna venye unaweza kuwa unatoa watu matumbo zao bila idhini ya mwenye unatoa. So kwangu si kazi mzuri, lakini kama madamu atakubali narudia kwa ndoa yao, hii ndio mapendo na upendo wangu. So fans, keep following, keep tuned, subscribe vile nawaambianga kila siku. Manze mcomment hapo, mtuambie familia mnaona aje, tutafute dem ama tuachane nayo. Thank you.